Mara tatu. 1, 2, 3, twende. Karibu. Twende.
Karibu.
Thank you, thank you, thank you. Welcome.
Karibu, karibu.
Asante Gladys, asante MC. Wajane hai. Wamama hai. Leo hakuna time ya kukula ngoma kama jana, lakini ngoma itamwagika chini. Si unajua tuwachangi mwagike. Tukimaliza hii nyasi tutaki kuiona hapa. Si ndio? Lakini tunataka kujifundisha. Sawa sawa. Naitwa Dianah Kamande. Nimeangalia Diana mwenzangu akiongea hapa nikashindwa hii jina Diana mpaka tuvae viatu ndio turefuke. Eh? Hii Mungu atusaidie sana hao watu wanaitwa Diana. Eh? Na nimemsikia pia wanavaa vitenge. You know you must have something in common. The way Luos have something in common. Sawa sawa. Hao watu wanaitwa Wajaluo, unajua wanaitagwa software. Kijaluo sio lugha tu. That's a software. Unasikia? Sasa sitaki kutumia muda sana, lakini nataka kushukuru ministry yetu ya Public Service, Youth and Gender Affairs na State Department of Gender specifically kwa kutumia hawa officers. Wamesafiri kutoka Nairobi. Si jana tuliwaahidi wageni wanaendelea kuingia, na wale ambao tutakuwa na wao Kericho kesho, Kisii kesho. Inaonekana Florence anataka tuende kwao. Kisii kesho tutakuwa na wageni wengi zaidi, hivyo hivyo mpaka Thursday. Sawa sawa. Nataka kushukuru pia mgeni mmoja ambaye tumekuwa pamoja na yeye, ametufanyia kazi mzuri sana. Wangapi jana walisoma? Nani alijua ako na right? Wewe ulijua? Lakini sasa tunataka tuambiwe hadharani kwa sababu jana tulikuwa na viongozi peke yake, si ndio? Kuna ofisi moja pia tunarudisha shukrani sana, ofisi ya Ombudsman. Mliambiwa Ombudsman inamaanisha nini? Bado mnakumbuka? Mimi hiyo sio kazi yangu, ticha atakuja. Kwa hivyo mimi kazi yangu saa hii itakuwa kumkaribisha ticha, alafu mimi nitarudi. Sawa sawa? Tumekubaliana? Na tafadhali wale wako huko nyuma pia wasongasonge ili tuweze kusoma pamoja tukiendelea kusubiri wageni wachache ambao wamesema kwamba wanajiunga na sisi. Tuweke mikono yetu pamoja ama tutaweka wimbo. You know you don't just welcome people from Kisumu. Watu wa Kisumu unawakaribisha in style. She is coming from the office of the Ombudsman Kisumu. Na Kisumu ndio city ambayo inafuatana na Nairobi. Sawa sawa. The only city that exists after Nairobi City, where people don't just walk and they don't.
Beke kanunga erieke gusi, beke kanunga erieke gusi.
Sasa imesemekana lazima akuje na wimbo. Hata leo unaona vile amevaa vizuri ya kwamba ako in a position to dance. She is our teacher. Tunamheshimu, lakini pia tungependa akuwe na fun pamoja na sisi ya kwamba hata sahau Nyamira akienda, si ndio? Mnamchagulia wimbo gani? Kanungo. Sisi, mimi sio mimi nimesema. Hapana. Na unajua Wajaluo ni software, so una download kitu yoyote. So ita download tu akikuja atufundishe. Kando na yeye kusherekea pamoja na sisi tunafundishwa. Sawa sawa. Lazima ukuwe na kitu ya kwenda nayo nyumba. Sawa sawa. Niliambia watu jana kitu si pesa. Sawa sawa. Kitu inaingia wapi? Unaenda inakusaidia na inasaidia jirani, si ndio? Haya, tumkaribishe kwa makofi kama anakuja na hiyo wimbo. Ngoja utaona style. Anatoa sweta, anatoa sweta. Moraa anamsindikiza. We ngoja, we ngoja, unaona vile ana prepare? Hata shosho ameamka. Hapa. Patia yeye shangwe na vigelegele.
Hey!
Mwambie akitaka kuachilia anawachilia. Ndio hiyo amewachilia.
Achilia, wachilia.
Ndio hiyo amewachilia.
Alafu
Unajua kuna siku huko unacheka, si ulikuwa unalialia? Ndio hiyo sasa, ukiingia hapa kwa wajane tunafurahia. Tuliwacha machozi huko nyuma. Ndio hao, ndio hao. Simameni tushangilie na tudance. Ndio hiyo, ndio hiyo.
Ochenchiare. Moigwete amang'ana ngochenchiare.
Sofia amesema hataachwa nyuma. Hata Diana ameamuka.
Moigwete abang'ina buna bakura.
Ndio hiyo wimbo. Hapa kwa wajane wimbo haipotelei chini. Hapa kwa wajane hakuna wimbo inamwagika chini. Haya, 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 sasa hiyo wimbo imetosha. Hiyo wimbo imetosha. Nimesema ukitaka kukula wimbo mpaka kwa mdomo ugojee. Sawa sawa.
Tegerera bono.
Administrative Justice. Wengi wanaitambua kama Office of the Ombudsman. Ombudsman mwanzo wake ilikuwa ni Sweden mwaka wa 1809 ndipo ilianzishwa, na ofisi ya kwanza ya Ombudsman ilipatikana wapi? Sweden. Jina Ombudsman ni jina la Kiswizi, sawa sawa, si jina la Kiabagusi ama Kiafrika, Kiswahili, ni jina la Kiswizi, linamaanisha ni mwakilishi, agent. Wengine wetu tuko katika manyumba ya wengine, sio? Tunalipa rent, tuko na landlord, si ndio? Wakati mwingine landlord ako na yule ambaye amemwandika kazi, anajiita agent, si ndio? Agent anafanya kazi kwa niaba ya nani? Ya landlord, si ndio? Sasa nyinyi ndio landlord, si ndio? Na sisi ni wafanyikazi wenyu, si ndio? Tunafanya kazi kwa sababu ya nani? Yenu, si ndio? Tumeelewana mpaka hapo? Tulivyokuja Kenya mwaka wa 1971 palikuwa na, ilikuwa inaitwa nini? Ndegwa Commission. Kuna commission iliwekwa ikiangalia utendekezaji wa kazi. Mwaka wa 1971 tulikuwa na rais yupi? Nitembee. Tulikuwa na nani? Tulikuwa na Kenyatta, sio? Wakati huo pakaja na Ndegwa Commission. Nimesema darasa ya leo nataka kuifanya iwe rahisi. Ukiondoka hapa kuna vitu utakuwa unarusha, si ndio? Ukifanyia mzungu kazi na ulikuwa huelewi kizungu, si ndio? Akikuwa kila mara anakwambia asubuhi, good morning, si pia umeshika hiyo? Jioni anakwambia have a lovely evening, hiyo pia umeshika. Pia ukifika hapa panaitwa Nyamaiya, pia si unaambia pastor good morning, si umemalizia hapo? Ile ingine pia unampatia jioni, si umefika? Lakini asikuulize sana sana mambo mengi hapo, si ndio? Lakini kuna vile ushazungumza, si ndio? Ukaenda zako, si ndio? Tukitoka hapa leo, si tutakuwa na ujumbe wa kupeleka? Tumefika mwaka 1971, Ndegwa Commission, mmoja wa maneno ambao walitoa kwa ripoti yao ilikuwa ni kwamba katika kule kuzunguka Kenya wakipata malalamishi, kuna malilio mengi walikuwa wamepokea, ikawa ni kwamba wanaonelea kama kunaweza wekwa ofisi ya ombudsman. Ofisi ya nani? Ya ombudsman agent, si ndio? Apate kupokea malalamishi haya na kusaidia, si ndio? Anasaidia nani? Wanjiku, si ndio? Anasaidia Mokeira, si ndio? Kwa sababu ya nani? Ya Mokeira, si ndio? Hatukufaulu mwaka 1971. Tulivyofika mwaka wa 2007 tulikuwa katika urais wa nani? Hatujui. Tulikuwa kwa Moi. Tulikuwa kwa Rais Kibaki. 2007 pakawekwa mikakati.
Pakawa na ofisi katika wizara wa haki. Ofisi hii ilikuwa inaitwa Public Complaint Standing Committee, lakini ilikuwa ni kama ofisi ndogo, department kwa wizara mzima. Sawa sawa. Katika ile wizara kazi ikakuwa kidogo haikuwa inaenda vizuri vile ambavyo Mokeira na Nyaboke wangepata nini usaidizi vizuri. Sawa sawa. Tulipokuwa tukiandamana, tukifuata, tukikaribia mwaka wa 2010, nini ilifanyika Kenya? Darasa iko wapi? Darasa inafaa kuwa na mimi. Sijui ni nini inawapeleka huko. Tulipata nini? Tulipata katiba mpya ama hatujui? Wamama hoe, wamama hai. Tuko pamoja ama niko peke yangu? Unajua kuna safari nyingine unafikiria uko na mwenzako, kumbe umetembea peke yako, si ndio? Eh? Unaokota mwendo, unaokota mwendo, ukifika mbele unasema leta ile nini, unajikuta uko peke yako, si ndio? Msiache nifike mbele peke yangu, twende pamoja, sawa? 2010 nini ilifanyika? Ha? Tulipata katiba mpya. Yale maoni ambao Wakenya walikuwa wametoa wakitafuta katiba mpya yalichukuliwa. Tukapata katika kipengee cha 59 kipengele kidogo cha 4, hii ofisi ya nani? Ya Ombudsman. Mwaka wa 2011 tukapata ile sheria ambayo ilipatia Ombudsman nguvu zaidi kuweka ofisi. Sheria inaitwa Commission on Administrative Justice Act of 2011. Kutoka hapo ndio sisi hapa tunaendelea. Sawa sawa. Jukumu letu ni kupokea malalamishi kutoka kwenu. Kutoka wapi? Kutoka kwenu. In fact tunapokea malalamishi kutoka kila mahali. Manake malalamishi yanaweza kuja kutoka kwenu, yanaweza kuja kutoka kwa afisa wa umma dhidi ya afisi ya umma, maafisa wa umma mwingine. Si ndio? Dana, hiyo ni ungwana.
Hiyo unafaa kufutwa kazi.
Si ndio? Kama ujisikii, left group, si ndio? Mko kwa WhatsApp ama mko? Mko kwa WhatsApp, si ndio? Saa zile tuko kwa group kubwa. Alafu tunasema kwa mfano, oh, tunachangia sijui kitu fulani, kitu fulani, ama hata tukue group ya familia, alafu tukosane, mtu hufanya nini? Mtu ana left, si ndio? Unashtukia left. Unashtukia Mokeira left. Unashtukia left. Sasa kama umeketi pale kwa afisi ya umma na kazi yako ni kupaka makucha yako, utoe kioo, uko na nafasi ya kupaka tu poda na Nyaboke. Ile nyanyangu alikuwa ananiumisha ngoma hapa, hakuniambia jina lake. Amekuja
Serafina Kemunto.
Huyo nyanyangu, nyanya ni aje kwa Kisii?
Magokoro.
Magokoro. Akikuja sasa, hizo ndio shughuli zangu. Niko na haki hapo ama sina haki? Niko na kilio ama sina kilio? Sisi ni wajane, sio? Mzee ameaga. Kitu cha kwanza ni kufanya nini? Baada ya mazishi, kabla ya mazishi unaweka makaratasi yako yote pamoja. Kama utatembea nayo kwa mwili yako, shauri yako. But unaweka wapi? Mahali penye wewe ndio unajua. Ukishazika mzee, safari ya kwanza ni ya wapi? Kutengeneza death certificate. Death certificate ni kabla tuzike mzee ama after? Safari nyingine iko wapi? No, tuko hapa kwa mzee amekufa. Tutazaaje na ameshakufa unless tulikuwa na hiyo mimba. Twende taratibu. Mzee amekufa, tunatengeneza death certificate. Tunaenda wapi tukitengeneza death certificate? Tunaenda wapi? Assistant chief. Tunataka nini kwa assistant chief? Barua inaonyesha tunataka barua kutoka kwa assistant chief ya kuonyesha kwamba mzee ameaga. Tunapokwenda kwa assistant chief, anakwambia we mama, leta burial permit. Nini tena tunaambiwa tukienda huko? Unajua ila hii class ni ya vile vitu ambavyo tumeona ndipo tuelewe vizuri, si ndio? Nini tena tunaitishwa huko? Ha? Kitambulisho ya mzee. Nini tena unaitishwa? Kalamu haiandiki. Asante. Tushaiambiwa kalamu haiandiki? Tushaiambiwa kalamu haiandiki? Hata karatasi ya kuandika hakuna. In fact mkono hakuna. Si ndio? Mkono itapatikana wakati gani?
Ehe, mkono itapatikana wakati gani? Ehe. Mfano mwingine ni kwa mfano tunapokwenda kwa polisi, si ndio? Tulipata tuseme ajali, si ndio? Tumeenda kuripoti. Darasa ni moja, darasa ni yangu. Mwenye anataka kufundisha kuja nisaidie hapa, si ndio? Ni nani? Nani? Inki. Hapo, inki. Ni nini? Tunapokwenda kwa polisi, tumepata tuseme kwa mfano ajali, tunapiga ripoti fulani ama tumepigwa kama wamama, si ndio? Tunakwenda pale tunasema tupewe nini? Tunasema tupewe nini? Hatujui hizi vitu. Ni nini tunaenda kutafuta? Nani hapa ashaipigwa? Unajua hii ni kufundishana. Nani hapa ashaipigwa akaumizwa? Nani ashapata ajali? Tunataka P3. Unaona mkisema wenyewe mtakumbuka, si ndio? Tukidai P3 huwa tunaambiwa nini? Kwa mfano, utoe nini? Kitu kidogo, si ndio? Saa zingine ni kubwa, manake kama nyinyi ni wajane, yule mzee alileta noti yupo, sasa itakuwaje, si ndio? Hiyo yenye mtu anafikiria ni kidogo kwako ni nini? Ni kubwa. Sasa P3 inafaa kuwa bure ama inafaa
Abang'ina ba.
Yale maridadi.
Rora.
Abang'ina.
Bang'ina ba.